Okay, kupitia ukurasa wa Charts Matrix ambao huu ni ukurasa ama ni page ambayo inatoaga takwimu za wasanii ambao wanafanya vizuri katika bara la Afrika, lakini pia usisahau kwamba tumekuwa na wasanii wengi sana, especially ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka 2022. Sasa Chart Matrix imeweza kutoa top 10 ya African pop artists kwa upande wa kike wanaofanya vizuri zaidi kwenye industry ya pop artists kwenye upande wa Afrika Mashariki pamoja na Magharibi. Sasa listi hii imemuonyesha msanii kutokea nchini Tanzania kutokea katika record label ya WCB, Zuchu, akiwa namba 7 kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri waliosadikika kusema ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika upande wa Afrika kwa sasa hivi kwenye hii list ya top 10. Sasa msanii wa kwanza ni Ayra Starr kutokea record label ya Mavin, anatokea nchini Nigeria. Msanii wa pili ni kutokea pale Nigeria pia Tems, ambaye pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Lakini pia namba 3 amekuwa ni Tiwa Savage, binti ambaye ni muda mrefu sana kwenye game. Namba 4 amekuwa ni Simi Sora kutokea Nigeria. Tunaona namba 1 mpaka namba 4 ni Nigeria. Namba 5 ni Teyana Taylor kutokea Marekani, anaishi Marekani though ni Mwafrika. Namba 6 anaitwa Amerua kutokea kule kwa wenzetu West Africa. Lakini pia namba 7 imeshikiliwa na Zuchu kutokea Tanzania, and this is so wonderful kutokea upande wa Tanzania. Namba 8 ni Aluna, namba 9 ni Yemi Alade kutokea Nigeria, namba 10 ni Teni kutokea nchini Nigeria. Tunaona Nigeria bado wapo katika kasi ya kuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa East na West Africa. Sasa hii ni chart ambayo imemuonyesha Zuchu kwa upande wa Tanzania kwamba ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye Afro Pop. Nataka maoni yako, unahisi Zuchu ameweza kutoboa hivi na amewaacha wasanii wengine, watu kama wakina Nandy, wakina Maua Sama ambao wamewakuta kwenye game? Yeye amekuwa ni msanii ambaye amepenetrate kwa kasi kubwa sana na kuwa katika listi ya wasanii ambao wanasikilizwa zaidi katika upande wa Afrika ni kitu kikubwa sana. Dondosha comment yako, unahisi kitu gani kinachangia Zuchu kuweza kupenetrate? Kama ni nyimbo kila wasanii wanatoa, unaona Nandy ana nyimbo kibao, lakini pia mpaka ana EPs sasa hivi karibia 2, lakini tunaona hajawepo kwenye hii list. Lakini achana na Nandy, kuna wasanii wengi sana nchini Tanzania wa kike, wakina Maua Sama, wasanii ambao wanafanya pia vizuri kwa upande wa Tanzania. Unahisi kitu gani kinampa thamani Zuchu ya kuweza kukaa katika hii list ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye upande wa East na West Africa? Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Dondosha comment yako, utakomentisha kinoma noma kama utatoa maoni yako kuhusiana na hili swala. Thank you for your time, till another time. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.